Wakati nilianza treatment nilikuwa bado ninatumia hiyo living water.
Even when I began my treatment, I was still using living water.
Na results niko nazo hapa.
And the results are here.
Bado kuna PET scan moja yenye sijamalizia after sessions.
There is one test that has not finished.
Hizi ni za PET scan za kwanza.
Those one are those of the first one.
Hii ya kwanza. Hii yenye ilionyesha niko na rectosigmoid primary with a K corresponding concentric wall thickening.
This is the first ones.
Alafu hii sasa ndio mwisho after, sasa hii ni 2023 January ikawa completely resolved. Sasa kuna moja after operation ilifanywa February.
And there is one after February operation that was done on me, she says.
Picha nilikuwa natafuta lakini hii ni November, hiyo wakati nilikuwa nimekuja. The result is that okay, no lymph nodes hazionekani.
The result said that hakuna hiyo ugonjwa.
Zilirudi zikaonekana hazionekani, nodes hazionekani.
Hakuna kansa inaonekana.
There is no signs of cancer in her body anymore.
Ulipokuja ulikuwa unakaa hivi,
When she came, that's how she was. Very thin like that.
ulikuwa nyanya,
You are a grandmother by then.
na sasa
What about now?
wacha tulinganishe tena.
Let us compare the two again.
Na sasa
And now,
zoom please. Zoom.
zoom, zoom.
Sasa hao watu wawili hawafanani.
Now the two people are totally different.
Hata na wewe pia Yesu Kristo akuponye.
May Jesus Christ heal you too.
Nilikwambia kuna watu wako na testimony, ukisema mambo mengine unawanyima nafasi ya kushuhudia.
I told you there are people with the testimonies. When you start talking other things, you are denying them the chance to testify.
Zaidi, zaidi. Testimony. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Pastor, niko na ushuhuda.
Pastor, I have a testimony.
Mpango wa kando alienda kupitia ile ibada ya Prophetic Healing and Deliverance wiki ya pili.
Through the second week of the prophetic healing and deliverance service, the side chick went.
Nilipotoka hapa ibada ya Jumapili
When I left here after Sunday service,
kufika Nairobi asubuhi ya Jumatatu,
reaching at Nairobi in the morning on Monday,
mpango wa kando kanipigia simu akaniambia tuachane, kila mtu aishi maisha yake.
the side chick called her and told her, let us leave each other, everybody to live his or her life.
Kwa hivyo sasa naomba Mungu wangu aje.
So for now, I'm praying to God that he may bring to me my husband.
Asante.
Thank you.
Oh, mpango wa kando ameenda.
Ameenda pasa.
So ni Mungu akupe mume wako.
Anipe wangu.
Peana kwa ile karatasi iko kule, tulimalizane nayo, tumalizane na ile karatasi.
Give to that the one with the papers there.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Amina.
Kwa majina naitwa Irene.
My name is Irene
Nimetoka Mwingi Ngomeni,
from Mwingi.
lakini naishi Garissa.
Umetoka wapi mami?
Nimetoka Mwingi Ngomeni,
Karibu.
Welcome.
lakini naishi Garissa.
But I stay in Garissa.
Pastor, nilikuwa na ugonjwa wa ovarian cyst
He had ovarian disease
kuanzia mwaka wa 2023.
from the year 2023.
Nikaanza kuwa naenda hospitali lakini sikusaidika.
She started going to the hospital, but without any good result.
Nikaendelea bado na kuenda hospitali lakini bado nikawa nasumbuka.
She proceeded going to the hospital, but still she could suffer.
Nikakuja ibada ya meza ya Bwana
Then I came to the Holy Communion service last year.
last year.
Nilipokunywa ibada ya meza ya Bwana nikarudi.
After partaking of the Holy Communion and went back,
Nikaenda tena huu mwaka kuangaliwa kama niko na ile cyst.
went for test this year again to check whether it is still there.
Nikaambiwa kwamba sina cyst, imepona.
They told me I've been healed,
Na hii ndio matokeo.
and here is the results.
Nashukuru Mungu.
I thank God.
Amen.
Nimfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake zaidi zaidi. Ya ugonjwa iko wapi?
Where is that of the disease?
Nimekuwa nikifanyiwa hizo ndo zinaonyesha cysts.
Okay. Nitasoma tu.
I will read, Pastor says.
This is name Irene Caveli, gender female, patient number haikuandikwa. Okay. Ultrasound, pelvic ultrasound. Where is the date? Date, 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 date.
Tarehe iko wapi?
Findings: enlarged ovaries with multiple follicles on each side, concern polycystic ovarian syndrome. 24th, 19 January 2024. Pelvic ultrasound report. Borderline enlarged right ovary with both ovaries showing increased number of follicles arranged peripherally. Would be imperative rule out PCOS. 26th April 2025. Name Irene. Pelvic ultrasound report. Normal pelvic scan. Hiyo faili imefungwa, ipeleke madhabahuni.
That file is completely closed. Take it to the altar.
Na wewe pia Kristo akuponye na faili yako ifungwe kwa jina la Yesu.
May Jesus heal you too and your file to be closed in Jesus' name.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
You can only do justice to your brothers and sisters when you raise your hands and you really have a testimony.
Waweza tu watendea haki ndugu zako na dada zako unapoinua mkono na kweli uko na ushuhuda.
Ikiwa wengine wamepona cancer,
If others have been healed of cancer,
wengine wamepona ovarian cyst,
others the ovarian cyst disease have been healed.
na wewe pia yako yaishe kwa jina la Yesu Kristo.
May yours also come to an end in Jesus Christ's name.
Hiyo madhabahu inakusanya magonjwa ya watu na inapeana baraka za watu na afya njema.
This altar gathers people diseases and give them blessings and good health.
Bwana asifiwe, Pastor.
Amen.
Praise the Lord, Pastor.
Nashukuru Mungu kwa ajili ya hii kanisa.
I thank God because of this church.
Sijakuwa mgeni, nimetoka mbali sana kwa hii kanisa, nimetoka Majaoni.
I'm not an alien here. I've been in this church for all the way from Majaoni.
Hii kanisa imeponya kijana wangu alikuwa amerukwa na akili.
This church helped my son who had become crazy to get healed.
No, his son was
Mad. Mad.
Alikuwa
not mentally challenged.
nikamleta huku Mavueni
Then I brought him here in Mavueni
mwezi wa 7.
in the month of July.
Alikuwa huko, alikuwa amefungwa na kamba.
He was here tied by ropes.
Tukakuja mpaka huko, pastor akatuambia hao watu wote si wenda wazimu, lakini siku hiyo alikuwa anasumbua,
We came then, Pastor told that all these people, it's not that they are mad, but he was so disturbed.
alikuwa anataka kujiua,
He wanted to kill himself.
lakini vile alitumia meza ya Bwana
But when he partook of the Holy Communion,
akaponywa, aliponywa.
he got healed. He got healed.
Nashukuru Mungu amerudi shuleni.
I thank God he has gone back to school.
Tumpe Yesu makofi mazuri.
Let us give this a better hand clap offering.
Zaidi, zaidi. Karibu.
Asante kanisa.
Welcome.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kwa majina naitwa Brighton kutoka Voi. Nilivunjika mkono wa left hand, baada ya wiki 2 mkono ukapona, na nilifungwa plaster nikaambiwa utapona baada ya wiki 6.
My left hand broke. Then after 2 weeks I got healed, and I was told that after 6 weeks, that's when I could heal.
Mkono ilivunjika,
Yeah.
The hand broke
alafu baada ya,
Yeah, 2 weeks nikapona mkono kwa kufuatilia maombi kwa YouTube.
after 2 weeks. Through prayers on YouTube, he got healed after 2 weeks.
na hivyo ndivyo ulivyopona.
Na hivyo ndivyo nilipona, Pastor.
And that's how he got healed.
Si unaweza kufikisha hii kitu kule?
Can't you take these things there on the altar?
Asante.
Thank you.
Nataka nimjue Yesu
Bwana Yesu asifiwe, Pastor.
wake.
Praise the Lord, Pastor.
Ya kwanza ni swali. Nataka kuuliza kwa nini hakuna bomb?
Hapana.
It is testimony hour.
Hapana, hapana. Naomba upeane microphone kwa mwingine kama hakuna testimony.
Haya, testimony yangu ni mi na kuanga na ulcer, siwezi kukula machungwa ama maharagwe.
If you don't have I've been suffering from ulcers. I could not eat acidic foods.
Lakini jana venye ulikuwa unaomba pale nikashikilia tumbo.
But yesterday while you were praying there, I laid my hand on my stomach.
Leo asubuhi nimeenda pale kwa hoteli nimekula chapati na maharagwe.
Today in the morning, I went there to the hotel and ate chapati with the beans.
Saa hii hakuna, niko tu sawa kabisa, hata sijakumbuka. Saa hii saa ya testimony ndio nakumbuka nilikula maharagwe.
For now, I'm very okay. I've just remembered that during testimony hour now, that's when I'm remembering I ate beans.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Clap for Jesus.
Oh, thank you so much. How many are you here?
Uko hapa.
Okay. She doesn't want to look at me.
Bwana asifiwe.
Unitafute.
Karibu.
Bwana asifiwe.
Welcome.
Mimi namshukuru Mungu.
I thank God.
Nimekuja hapa kutoka 2024
I've been here from 2024. I've been coming.
na nilikuwa nakipata kazi hazikuwa zikifanya kazi.
I used to get jobs that never helped me.
Mimi kazi yangu ni ya kuchimba migodi.
My work is that of digging of mining places.
Saa hii nimenunua mashamba, hata ingine hata sijui ni namba ngapi.
For now, I've bought lands. I don't even understand their numbers.
Nimenunua gari.
I bought the vehicle.
Nimejenga nyumba.
I built a good house.
Nimeajiri vijana.
I've employed people.
Mpe Yesu makofi mazuri hata kama hauna chochote.
Clap for Jesus even if you have nothing.
Nimeajiri vijana zaidi ya 70.
I've employed almost 70 people.
You have employed how many people?
Wakati nilikuwa najenga nyumba
Baba, you have employed how many people?
70.
70.
Gen Z.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Let us clap for Jesus well.
Hiyo huwa inaitwa
Sasa naomba uone nyumba ambayo nimejenga. Naomba uone nyumba ambayo nimejenga.
I beseech you to come and see my house that I've built.
Hiyo ni
Na hiyo nyumba wakati nilikuwa najenga ni kilomita 2 kutoka mahali naishi.
wewe unaweza kuamka kwa usingizi alafu unanishika mavazi. Wewe lala. Hapana, lala. Unalala ukiamka unanishika mavazi unipe usingizi.
Ni kilomita 2 kutoka mahali naishi na sijaandika mtu wa kulinda hiyo boma.
It is 2 kilometers from where
Na wakati nilikuwa naweka madirisha na milango saa 2 ya usiku nilishika mchawi.
Ulishika mchawi.
Kama nataka kuloga hiyo nyumba.
It is 2 kilometers from where he lived, and when he was putting the doors and the windows at the 8 p.m., he got a witch trying to bewitch that house.
Na mimi nilikuwa boxy.
And I was empty box, I was zero.
Nimeajiri vijana hata siamini, nimeandika watu wa university form 4. Na mimi ni mtu wa class 7.
I've employed learned materials I cannot believe, and I am a class 7 dropout, he says.
Umeajiri mpaka form
University
University people,
university people
form 4.
form 4,
form 4
Na wale vijana wote wenye wanafutanga bangi wale wabaya ndio nimewaandika.
na hata hao wabaya umewaandika.
including bank smokers.
Na shinda nao vijana kutoka asubuhi mpaka jioni.
Na wewe ni wa class ngapi?
7
And
Class 7.
7.
he is class 7 dropout, but he has employed learned and the university materials.
Wakati nilishika huyo mchawi
Ngoja kwa ulikuja hapa mwaka gani?
Which year did you come here?
kuanzia 2024
Last year, 2024.
Last year.
last year, nikiwa mimi ni box,
Ikiwa wewe ni box.
When he was zero.
nimenunua gari mpaka watu wakashangaa, hiyo wanauliza hiyo gari ni yangu, ni lori.
I bought the car to the extent it shocked people. They were asking, is that the car yours?
Umekuja hapa lini?
2024
I came here the year 2024 last year.
Sasa uko na lori, uko na
niko na lori,
He's having a lorry,
nyumba.
niko na nyumba, mashamba ni kama zaidi ya 13, na moja iko karibu 600,000, ingine ni milioni 1.500.
the house.
Saa hii niko na shamba tatu naitiwa, moja na milioni 4, ingine na milioni 1.200, ingine na milioni 1.300.
He has more than 13 lands that he has just bought, and the 4 are waiting for him.
Nafaa nizilipie.
Msukume mwenzako mwambie tupige makofi angalau na sisi pia tupate nini.
Push your neighbor and tell him or her, let us clap so that we may also be the partakers of the blessings.
Ninawajulisha mambo haya.
I inform you these things.
Madhabahu yako.